Naibu Rais William Ruto ametoa wito wa kukomeshwa kwa uhasama ambao umesababisha vita vya mara kwa mara baina ya jamii katika mpaka wa kaunti ya Isiolo. Akihutubu kutoka eneo la Modogashe, kaunti ya Isiolo, Ruto amesema kuwa vita hivi huenda vikalemaza maendeleo endapo havitakomeshwa. Viongozi walioandamana naye akiwemo kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale waliunga mkono kauli hii na kusisitizia umuhimu wa utangamano pamoja na kukomeshwa mara moja kwa wizi wa mifugo. Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i anatarajiwa kuzuru eneo hilo mwishoni mwa mwezi huu. Wazee wa jamii zinazozozana watahusishwa kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Ya Isiolo South, Lagdera na Isiolo South, hatuwezi kubali nyinyi, hatuwezi kubali nyinyi muanze kupigana na kumwaga damu. Sisi tuko viongozi, Abshiro, Gavana Kuti, Gavana Ali Korane, wajumbe wote tukishikana na rais. Hata rais ameniambia niseme hii mambo leo, hataki kusikia hii vita ya kati ya Isiolo South na Isiolo na Lagdera. Sisi ni watu moja, tutakaa chini ya mti pamoja na wazee wetu na maulama na wamama. Sisi tunataka ile vita, tunataka ni ya kutafuta maendeleo.
Hatutaki matatizo madogo ya mipaka itukozeshe masomo ya watoto ama mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mimi nataka nimjue nyinyi wafugaji, na nikisema hivyo nasema hapa Modogashe, nasema kule kati ya mpaka ya Isiolo na Samburu, nasema hivyo kati ya mpaka ya Wapokot na kule Turkana, ya kwamba kama wafugaji wataendelea na hii mchezo ya ng'ombe kuibana na kuleta matatizo ya mambo ya ukosefu wa usalama, tutazidi kubaki nyuma kama wafugaji, na Kenya ingine haiwezi kutungojea.